Asante. Bwana Popa nimemkuta.
Baba hayupo.
Oh, wewe binti yake.
Ndio. Akija nimwambie nani ulikuja?
Mwambie alikuja Alwatani Mnyasa.
Ah, he. Shikamoo baba. Karibu.
Marhaba.
Karibu. Karibu baba, pita. Baba, karibu, chakula kiko tayari.
Umeandaa saa ngapi hiki chakula?
Niliandaa kabla sijaenda kisimani kuchota maji.
Oh. Kweli wewe binti mwema afu binti mvumilivu. Yaani unaandaa chakula unaenda kisimani unajua kitaliwa wakati wote. Vyema sana. Haya, chakula gani utakula saizi?
Ugali na matembele chukuchuku.
Ugali na matembele alafu chukuchuku. Hiyo kali. Yaani tembele halina ndimu. Sijui ndimu ya Mchina, halina kitunguu, halina nani ni chochote. Na unavumilia ndio unavyokula wewe hivi. Hivi hapa kijijini kwenu hakuna sehemu inauzwa nyama nyama, bucha au sehemu ya samaki vile?
Eh, wanauza hapo mbele.
Sasa chukua hii fedha hii. Chukua hii pesa. Chukua hili shuka la Kimasai.
Asante baba.
Utachukua nyanya nyanya kidogo, ndimu, vitunguu, mbatata, vitunguu na nini, unapaka rosti, unapika na ugali wako, mambo yanakuwa bulbul kabisa.
Asante baba. Haya baba, ngoja basi nijiandae hapo niende haraka haraka.
Ah, huyu binti mwema. Eh bwana, kuna unene mwingine mimi naona kama maradhi. Yaani mtu anakula michukuchuku lakini bado mtu ananawili. Alikuwa wapi zama zile za kina Mlanzi huyu? Wakina Mlanzi walikuwa watu bwana wakati ule, watu wanafanya kazi mpaka miaka 70, 80, mtu yuko strong. Sababu walikuwa na hali chukuchuku kama hivi. Lakini yote salama hiyo. Nataka ajichane leo mtoto. Nataka leo ajichane. Hata babake akija akikuta hiki chakula ajue alikuwa na watu. Aliwekeza rasilimali kwa watu na watu wenyewe wakina sisi Mnyasa. Japo tunakimbizana kimbizana kibanda hiki na kibanda kile hatuonani, lakini atakuwa tu.
Mambo ya ovyo kweli yani. Shakuchoka na pombe zako bwana. Ah.
Baba.
Habiba, hebu jaribu kuongea na mzee wako aache pombe. Pombe zitamuua. Kulewa gani sasa kupaka na vua na nguo hivi? Unaona hii swali yake hii nimemokotea. Ase.
Asante. Asante.
Ase.
Utaanguka baba. Ah.
Jamani.
Habiba, huyu nani?
Si unaona hapo kuna mgeni baba?
Kuna mgeni? Mgeni huyo amekuwa kuku na kamba mguuni.
Baba yule mzee Mnyasa.
Mnyasa?
Bwana Popa.
Ndio mimi Popa. Ukisikia mwingine photocopy. Kimi ndio original. Popa mwenyewe.
Nini kimekusibu ndugu yangu hali ya hiyo ulofikia?
Hivyo wewe mzee, uking'ang'ania jambo utafikiri Israeli na roho. Jambo dogo unanifuatilia mpaka huku, unataka nini kikubwa? Tumbo utafikiri gunia la mbata. Wewe ulivyojaliwa wa mgongo ndugu yangu. Ewa amekuwa bahati. Unalitafuta utalipata.
Baba, naomba unisamee mimi.
Mwanangu, Mwanangu Habiba, riski yako sio upate pesa tu.
Nyanyuka.
Hii yote ni riski yangu mimi.
Baba, twende ndani.
Afadhali.
Nakusamee mama.
Twende ndani.
Afadhali nenda nikapumzike.
Riski yako sio lazima upate pesa.
Hii starehe yangu bwana. Ukisikia raha duniani, hapa ndo kila kitu, pepo iko hapa.
Twende ndani baba.
Kwa maana pepo, mwanangu, kwanza nikupe tafasiri. Ukisikia pepo starehe. Ukisikia moto adhabu. Mimi hapa nina adhabu. Chana nayo wewe, matao kaje sio.
Popa unakufuru.
Zambarau sio furu.
Mtoto ana akili kupita babake. Huyu kawa mungunya huyu. Popa unanikashifu mimi Popa.
Unaenda wapi baba?
Mwanangu, njoo.
Haujisikii vibaya baba? Ulikuwa unaenda wapi?
Mwanangu, ulikuwa natoka kidogo. Kwa sababu sielewi bwana amekuja muda gani.
Unataka kutoka wakati unaona kuna mgeni wako ndani? Hmm? Baba, mbona ubadiliki baba yangu? Yaani kila siku mimi nimekuwa mtu wa kusema kweli, mwanao mimi ndo niwe mtu wa kusema? Au unataka niende niwe naita majirani huko wanakuweka vikao labda ndo utaelewa? Hmm? Baba, mbona unakosa utu wewe? Yaani unamkimbia mtu ambaye We kwanza hapo uliondoka kuacha hata hela ya mboga. Umeondoka habari hauna, wala unifikiri mimi mwanao nitaishije, nitakula nini? Lakini mtu amekuja, ametenda wema, ameacha hela hapa, watu tumepika nini. Mbaya zaidi umerudi umelewa, unaanza kumuongelea maneno ya ajabu. Kweli baba? Yaani unamtukana mzee wa watu, eh? Mzee mwenye hekima, mwenye huruma. Unamtukana. Baba mkuu ana aibu basi. Unanidhalilisha na unanichosha.
Mimi nimfikia tu mpaka kumtukana mtu wa watu.
Kwa hiyo unaniuliza manake na kusingizia au unajifanya kwamba wewe hukumbuki ulichokifanya?
Unajua mwanangu, siku zote wahenga wanasema kwamba pombe sio chai. Kwa sababu nilikuwa nimelewa, kumbukumbu sina kabisa ya kwamba kuna jambo lote ambalo nilikuwa nimelifanya dhidi yake yule bwana. Sina kabisa kumbukumbu hiyo.
Kama ukumbuki ulikuwa unaenda wapi? Mbona ulikuwa unakimbia hapa?
Unajua kitu kinanifanya mimi nimkimbie? Hisia ambayo ninayo kwenye kichwa changu ilikuwa si nyingine tofauti ya kujua kwamba yule bwana mimi ananidai. Yule bwana mimi ananidai. Sasa nijua kwa vyote ujio wake yule kafuata hela yake. Na mimi mwanangu hela sina, nafanyaje? Suluhisho nikaona mimi afadhali nilemkuza hapa nikimbie. Hakuna njia nyingine.
Kwa baba mtu anakudai, hiyo ndio hukumu ulioamua kumpatia. Unakuja unamtukana, unamsema vibaya. Mtu amekaa na kusubiri, wewe unamkimbia. Hiyo unaona ni sahihi? Baba mkuu ana utu basi. Eh? Mtu anakudai, zungumza naye vizuri. Unamkimbia sasa maana yake nini? Mzee wa watu ana hekima. Amekuja hapa haupo, hajaleta vurugu na anakudai. Amekaa hapa anakusubiri, unakuja unamsema vibaya na unamkimbia. Baba, kuwa na utu.
Haya, tuachane na hayo mwanangu. Wewe ndio mshauri wangu. Tunafanyaje?
Mimi ninachokushauri, tumia ustaarabu. Msubiri amke uzungumze naye.
Haya, tusubiri matokeo. Tubaki. Kuna jinsi.
Sawa baba, mimi niko uani na kazi zangu, lakini usiondoke.
Siondoki mwanangu, namsubiri. Liwalo na liwe.
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Marahaba. Watu siku zote wanasema ugenini ulali usingizi, lakini sio kwa mimi. Nimelala jana kama pono, nimejisahau kabisa. Kama hii nyumba yenu unaonesha haina kitu kibaya. Maana jana nilikuwa kama punda vile. Punda wa nani wa membe makumbi. Haya mwanangu, nitapata vimaji vya kukoga kidogo nikajitake radhi kidogo.
Ah, usiwe na tatizo baba.
Ni angalau nijipige sop sop na mimi niwe mtu.
Haya sawa.
Aje huyu mtu ndo sijaonana naye.
Yupo.
Tapata na swaki la jiti hapo katika mnazi. Ndio huko wewe uani. Huko ndo uani.
Eh. Haya baba, karibu.
Sijui kuna kijisabuni huko.
Nimekuandalia tayari.
Odi. Udugu. Jamani, wow.
Wow. Wow. Roho ilikuwa inanitanga da.
Bwana.
Haya, karibu shogangu. Njoo kalie kwa.
Haya, asante mpenzi wangu.
Njoo shogangu.
Asante udugu. Nikae hapa eh?
Aka, kaa hapa kwenye kigoda hapo nitakaa mwenyewe.
Eh? Nikae kwenye kigoda. Haya. Jamani, ndio. Eh.
Haya, habari za huko kwanza.
Niambie, habari za huko nzuri.
Shoga yangu. Karibu.
Haya, asante.
Juzi sijakuona.
Ndio.
Jana sijakuona. Shuti leo ilikuwa ya ntanga.
Ndio.
Haya, nipe kaifa.
Udugu.
Kwa hali sio nzuri. Tulikuwa tuna mkutano jana kwa mwenyekiti wa kitongoji. Lakini mkutano huu agenda kubwa ulikuwa unazungumziwa wewe.
Nazungumziwa mie kivipi?
Kuhusu uuzaji wako wa biashara yako ya pombe haramu.
Mwenyekiti ananitafuta. Hivi mwenyekiti ananitaka nini mimi? Hii pombe si mteja wangu. Wala hajawahi hata siku moja kunywa. Umenielewa? Leo anasema kwamba mimi nauza. Sawa. Lakini mimi mtoto wa mwanamume mwenzie. Kwa nini ananiandama hivi jamani? Sasa mwisho wakasemaje?
Mwisho makubwa. Mwisho ni kuja hapa uongozi wa kitongoji kuja hapa, kuna operation maalum unakuja kukamatwa.
Operation hiyo lini?
Nadhani inaweza ikawa hata kesho. Cha msingi ni kushauri. Mimi nasema hapa kesho asubuhi uondoke.
Asubuhi.
Kijana wangu Popa.
Naam.
Ndugu yetu Popa. Hivi nataka nikuulize mdogo wangu. Umekumbwa na maswaiba gani wewe sasa hivi? Kwa sababu mambo unayoyafanya si ya kawaida. Hii sio hali ya kawaida. Je, umekumbwa na maswaiba gani? Mimi nimeishi na wewe kama ndugu wa familia. Sikumbuki wala sijaona wewe kunywa pombe. Sasa wewe jana umepombeka mipombe uliyokunywa jana. Umenitukana mimi. Umenidhalilisha. Umenifedhehesha. Umenivua nguo, maneno ambayo hayana hata heshima. Wewe una binti mzuri kama huyu. Unakaa na mtoto wa kike mwanao, unakuwa unakunywa pombe kama hizo. Unajua hiki kwanza unachokitafuta ni kifo. Unatafuta kifo mwenyewe, sijui hospitali gani ukafie. Pombe namna ile. Sasa sisi wakubwa tukiona mkubwa mwenzetu kama wewe unaenda njia iliyokuwa sio, tunaweza tukakuita kitako tukuulize nini kinachokusumbua, shida nini mpaka ufikie hatua kama zile, unaharibikia utu uzimani.
Mzee Mnyasa, upo sahihi kabisa na kile unachokisema. Ni kweli. Kwa jinsi story ambayo unaifahamu Popa, mimi sikuwa hivyo. Lakini baada ya maisha kunipiga kofi. Unajua maisha kupiga kofi mtu? Maisha ambayo uko nayo sasa hivi sio yale ambayo unayafahamu Mnyasa. Mimi sasa hivi nimekwisha. Sasa nafsi imenidanganya. Nikaona kwamba labda nikinywa pombe nitapoteza mawazo haya, kama siku hizi vijana wanasema kwamba nipunguze stress. Kumbe matokeo yake ndo kama ile miziki ya zamani, ninywe pombe nipoteze mawazo, kumbe ninaanza kuona nini? Dabo dabo. Lakini niseme tu kwamba unisamee sana kwa yote yaliyojitokeza. Mimi sikujitambua kabisa kwamba nini nimefanya. Nisamee ndugu yangu Mnyasa.
Hivi katika fikra zako wewe na mawazo yako na utu uzima wako na akili zako, unahisi ukinywa pombe ndo mawazo yataondoka, matatizo yataisha? Pombe inapotoka matatizo, shida iko pale pale. Ni kujidanganya tu na kujiongezea umaskini. Sasa hayo tuyaache, tuyafunike pembeni. Nimetembea mabonde, milima, makorongo yote juu ya wenye daladala na njaa zao walizokuwa nazo, basi hawakutaka kunileta kwa njia hizi. Nimekusumbukia wewe, nataka hela yangu.